Eh bana, hapa ni Bowling Green, Kentucky, hapa maeneo ya Lee Point.
Sielewi.
Eh bana, hapa mapiskali wanazidi kuonyesha maunyama, maunyama.
Mtangazaji mwenyewe mwingine suto la cameraman.
Tena naongea kifupi, nasemaje kumamake, usikate hii kauli iposti.
Au sio?
Ya, mimi na yeye tunatangaza bifu bifu.
Unatangaza nini? Unamtukanaje?
Ngumi kama ngumi.
Kumamake.
Mamake.
Ya.
Kula chuma hicho.
Atatoboka
Amna, hawezi akanila kwa sababu ana vitambulisho.
Hana nini?
Vitambulisho vyovyote vile hana.
Anaishije hapa?
Huyu ni homeless.
Au sio?
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Ukitaka pisi kali njoo Bowling Green, maeneo ya Lee Point hapa. Eh bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu
Maji, karibu sana. Hii hapa ni Sun TV, ila YouTube unaweza ukaipata kwa jina la Shabani Osée Ngena. Of course mimi naitwaga Shabani Osée Ngena S Money. Behind the camera tuko na Daisy Classic.
Apartment ambayo imevuma sana hapa Bowling Green. Tuko hapa na mabinada watatu mapisi kali, tutapiga nao mastori mengi. Make sure umekaa hapo hapo utufuatilie mwanzo mwisho. Mambo vipi mrembo?
Mambo shwari.
Uko poa?
Kama kalambwanda.
Unyama mwingi au sio?
Baridi barafu.
Mambo vipi pisi kali?
Poa mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Tabasamu mwanana.
Kawaida.
Uko poa lakini eh?
Yeah.
Mambo vipi bimdada mrembo?
Poa sana.
Uko poa au sio?
Full barida. Kama kawa, kama dawa.
Full maunyama dread na kwa mzuka mwingi.
Full mzuka.
Okay. Nimekuja kuwatembelea mapisi kali wa Lee Point na nyinyi ni mabimdada ambao mko fresh, nimeona hapa. Tupige mastori kidogo. Tunaweza tukataka kujua kidogo kwanza kila mtu jina lake, alafu mwingine ataendelea. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Igete.
Geti.
Yeah.
Jina maarufu.
Kabisa kabisa. Yaani Igete mtoto mzuri.
Pisi kali.
Yeah. Yaani anaga mpinzani.
Ni nyuma ni. Anaga mpinzani.
Kama kawa.
Bowling Green nzima.
Yaani ukinikosa mimi.
Unaitwa nani pisi kali?
Mimi naitwa Christina. Ila TikTok natumia jina Tina Brand OG.
Tina. Tina Brand OG.
Yeah.
Instagram
Chris Baby.
Chris Baby.
Eh.
Pisi kali. Hebu kwa upendeleo geuka kwanza kuonesha kidogo. Geuka nyuma kidogo. Pisi kali, unaonaje mtoto eh? Yuko bien. Mambo vipi?
Poa poa.
Majina maarufu unaitwa nani?
Maarufu naitwa Rosette.
Nani?
Jina TikTok ni Grace Baton. Aziza Patrick Rosette. Rosette Roger ndio jina zangu za TikTok hizo.
Una majina mengi. Hebu rudia kwa mara ya mwisho.
Kama kawaida. Ah, ziko nyingi bro, simvuruge di.
Au sio? Pisi kali wa Lee Point.
Kama kawaida mtoto nalipa dread, mtoto anang'ang'aa. Eh? Umemwonaje?
Geuka nyuma, ona mambo huko Lee Point hapa ni shida.
Mpo. Umecheki hizo nywele?
Au sio?
Bei kali hizi eh? Sio mesha hizi bana.
Nyama mwingi na.
Kama kawaida.
Eh bwana, hapa ni mastori hapa Lee Point, tunapiga mastori na mapisi kali, mabimdada ambao hawana wapinzani hata wamoja. Kwa hiyo tunapiga mastori, make sure umekaa hapo hapo. Okay, mabimdada wazuri, nimefurahi kwa kuwa mmekuwa watu ambao mko kwenye mood nzuri. Watu wengi, kuna jamaa mmoja aliwahi kuzungumzia hapa Lee Point vibaya, akasema kwamba hapa Lee Point kuna too much wabembe na lifestyle mnaoishi ni kama vile mko kambini Nyarugusu, mara mnaombeana chumvi, akasema vitu vingi. Ile kitu nyie mliichukuliaje?
Yaani niseme kwanza yaani kiukweli mazungumzo ya yule kaka nilivyosikiaga na nilivyomuona, nilimuona kwanza yule kaka ni mshamba.
Tena sana.
Yaani ni mshamba, yaani ni mshamba zaidi ya washamba. Kwa sababu gani?
Kwanza tangulia hata makaratasi.
Hivi Afrika nani Marekani ni mbinguni?
Sio mbinguni.
Okay. Sasa kama watu tukishare kuombana chumvi, sijui mafuta, hapo kuna ubaya gani mpaka yeye afikie kusema eti oh Lee Point sio Ulaya?
Yeye ni kama Nyarugusu.
Kwanza yeye ni msenge. Hii Marekani sio Ulaya. Okay? Ulaya ni kama pays d'Europe kule Makanada.
Yeah.
Unanielewa vizuri? Ilinibidi mimi yule kaka nimtafute. Nilimtafuta nikampigia simu.
Nilifuta Bowling Green, ningemuua.
Nikampigia simu kama vile kweli mimi viliniumaga sana. Hata kama tunaombana chumvi, mimi siwezi kwenda kumuomba black chumvi, aidha siwezi kwenda kumuomba mzungu chumvi. Namuomba Mwafrika mwenzangu kwa sababu ni watu ambao tuliishi nao pamoja.
Pamoja.
Okay? Lakini nilivyosikiaga ile nani ile ilikuwa video.
Yeah, ilikuwa vipi?
Kweli mimi roho yangu iliniumaga, nikasema ule kaka kwanza cha kwanza ale hii kwanza.
Hiyo unampa hiyo.
Yeah. Hey. Yaani kiroho
Umekula hiyo.
Barbecue.
Kula chuma hicho.
safi kabisa.
Kula chuma hicho.
Na ingie kabisa yote yote.
Tuendelee, malizia malizia.
Nilipompigia simu nikamwambia rafiki yangu, mbona muonekano wako ufanani na mambo uliyoyaongea?
Funguka, funguka.
Yeye mwenyewe anasamuka ni Mungu tu.
Yeah. Eti yo hamna dada, sijui mimi nilio, yani nipigana story sana, nikamwambia kweli mimi naombaga kwanza, na sasa hivi ninapoongea na wewe natoka kuomba sukari. Kweli ilibidi tu ni mchane.
Au sio?
Yeah. Oh, hamna, mimi nilikuwa naongelea mambo, nilikuwa nataka nieleweshe watu waelewe kwamba kumbe hata Marekani watu wanaweza wakaishi kama Afrika.
Na wale watoto wa watu waliwaposti.
Tunakuja, usijali, tunakuja.
Unanielewa vizuri? Ili tulipiga story naye sana, bahati mzuri hakuwa fala. Ilibidi anyenyekee. Yaani nilivyokuwa nategemea mimi, yule kaka angepanda. Hata na mimi ningepanda, afu badala yake tena angekula hii. Yeah.
Hiyo chuma hicho. Kula chuma hicho.
Mi sipendi mtu wa kuzungumzia hili point vibaya, hapana, kwa sababu ukija kuangalia Bowling Green, Lee Point, hakuna wadada wazuri kama Lee Point.
Au sio?
Yeah. Tena wadada ukituangalia vizuri.
Wamejaa nyuma.
Tena yeah.
Toto.
Ah, geuka tena.
Eh?
Yeah.
Eh bana, unaogopa, onyesha mambo huku, geuka nyuma, geuka.
Wasikuzoee. Geuka bana, vitu gani?
Wape nyuma, wape nyuma. Watoto wa Bowling Green, Lee Point.
Geuka.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kweli.
Kiuno kidogo, kiuno kwa upendeleo.
Hamna, kweli Lee Point kuna watoto wazuri. Vitu vyote vikali vipo Lee Point.
Geuka. Piskali.
Hakunaga dada wa kubahatisha. Yaani dada wakali tupo Lee Point. Yeah. Hata kama tunaombana chumvi, tunaombana nini, ile ni maisha yetu ambayo tulijijengea sisi kwa sisi.
Au sio?
Yeah.
Okay, twende kwa mdada mzuri pia wa pili atuambie vizuri pia ana maoni gani kuhusu hilo ambalo lilisemwa. So Piskali mrembo mwenye kiuno kyake kizuri pia utuambie wewe ulipokeaje ile taarifa, ulikugusa vipi labda?
Inakosa kiapata.
Na mimi kiukweli nilihuzunika sana, ila sipendagi ya kusema sema na siwezi kusema vya mingi, ila tu nilihuzunika maana mimi naye naishi hapa.
Chuma hicho.
Kuona anaongea vile, kiukweli.
Amenivuruga kaka, amenivuruga.
Asa mwenyewe aliongea mwenyewe, hana hata nyuma na mbele, mfupi kama mimi hapa.
Vitambulisho hana.
Kwa hiyo tena kingali
Ana nini?
Aibobo.
mgeni, kaombaomba afu anaongea vitu kama vile shi.
Vitambulisho kwanza hana.
Ana nini?
Vitambulisho vyovyote vile hana.
Anaishije hapa?
Huyu ni homeless.
Au sio?
Aliletwa tu yani kwa neema ya Mungu. Na mwenyewe alimleta, bahati mbaya kufika hapa akakufa. Yaani ni huruma tu.
Jamaa ana bahati.
Yaani kiukweli hatua ambayo ilikuwa ishachukuliwa kama viongozi ambaye na wale watoto ambao waliwapost wazazi wao walikuwa washasema kwamba wamchukulie yule kaka nini hatua. Tukaja kuona yule kaka ni maibobo.
Ana mtaji.
Anapopalala yeye si
Au sio? Eh bana, hapa ni Lee Point.
bado ni ya fake fake, yani vitu vile vya sheni. Kinunua vya dola 2 pale anatupia. Kwa yani nilitakiwa tuongelewe na Mnyamwezi mwenzetu. Sio ukiangalia sisi ni Wanyamwezi.
Nyamwezi sana ni Lee Point.
Baridi. Ndio.
Eh bana, tuende kwa mdada mwingine tupe maoni. Huyu mrembo pia tuambie una maoni gani kuhusu hilo limekugusa?
Chunga kwa serious, sema tena.
Yeah, tunataka kujua pia mrembo pia hapa unataka kutuambia nini kuhusu hilo? Lilikugusa vipi wewe?
Mimi nilisikia vibaya na tena kuongelea vibaya. The same kitu mtu anaona ndio gisa anaongeaga kwa mtazamo wake yeye, sio sisi. Na kitu alisema Lee Point sio Marekani, amekosea. Na Lee Point ni Marekani, ila mtaa ndio tuko weusi wengi sana. Kuomba chumvi ni kawaida. Hata mimi na jirani yangu niko na neighbor wangu ni American. Ananiombaga chumvi, kitunguu, ananiomba hata mayai, na ni mzaliwa wa hapa kutoka New York City. So haijalishi mtu kuomba chumvi inamaanisha pale njo pachafu na kuposti watoto wa wenzake. Je, wale watoto wangekuwa watoto wake ama wadada zake wala wa mama zake, angejisikiaje yeye kupati yake? Sio poa. Na ukaka angefika hapa, wallahi tungemtoa kichwa.
Au sio?
Haki ya babangu hivi.
Eh, we. Cha mkwala.
Kwanza mtu mwenyewe anakauka, ana afya, maibobo, ana vitambulisho
My God. Wewe.
kwenye iko analipiwa nyumba, hata wanamfanyia, wanamsikilia tele huruma, wanampatia hata kale kakazi kwa kumlipa kale ile pesa, ile emergency ya kumsaidia. Hana vitambulisho, Na ikae huko huko juu akirudi hapa. Na sio kila mtu yuko Bowling Green anaomba chumvi. Kuna watu wamenunua manyumba zao, kuna watu wanajiweza na kuna watu wana pesa zao, na sio kila mtu mwenye aishi Lee Point ana hela yake, hata tangaza mimi nina hela. Na wengi wanakuja hapa kama wa refugee wanafikishia hapa Lee Point, na wakiwatoa Lee Point wanafanya process yao kununua nyumba ama kuhama sehemu nyingine.
Okay.
So kila refugee anakuja anaishi hapa Lee Point, matokeo yake akishapata kazi ama akishapata pesa anajipanga gisa atatoka hapa. Lakini kuikaa hapa sio kutangaza. Kwanza alianza Bowling Green mzima, Bowling Kentucky sio Marekani. Akamalizia Bowling Green Kentucky. Ila alianzia Kentucky sio Marekani.
Ah, Nyarugusu eti. Sawa hizo.
Sio Nyarugusu.
Yeah,
Alisema ni Afrika.
Ni Afrika.
asitudharau. Tudharau, imagine ukimwangalia mtu mrefu udharau.
Ye mwenyewe sura yake inakauka sasa ile nyama mshikati ile ya kuungua kwa moto. Ye mwenyewe tu ni Mungu tu.
Mpe chuma, mpe chuma, mpe chuma.
Usiseme naye sana, ule ana vitambulisho kwanza. Cha kwanza ale hii.
Mpe chuma, mpe chuma.
Yeah.
Kwanza mwenyewe sijui kwa nitamwongelea kitu gani. Haeleweki.
Mpe chuma basi.
Hana mbele na nyuma. Ah, Mungu akusamee bro.
Au sio?
Yeah, hawezi kudharau hii Lee Point wakati kuna vitu vizuri vyote vipo Lee Point.
Ye mwenyewe watoto pisikali.
Hebu geuka, geuka, waoneshe, geuka, geuka.
Lee Point. Kwanza geuka geuka.
Eh?
Wape nyuma, wape nyuma.
Photography. Anza kwanza kunywele mpaka kulikucha.
Onesha, pendelea watoto wazuri.
Eh?
Yeah, anza kukucha, onesha watoto.
Anza kukichwa kwanza.
Panisha, onesha mama.
Mtoto sura.
Yeah, sura mtoto, sola ya mwana sola.
Eh? Mtoto maringo. Mtoto analipa eh?
Analipa.
Pisikali.
Piskali.
Eh, wa Bowling Green.
Li hapo Lee Point ni.
TikTok star wa TikTok. Bowling Green Kentucky. Upo. Na usinizoe bro.
Yupo.
Ukome kwa mazike.
Aache ufala, aache ukuma na aache usenge.
Acha ufala usenge.
Acha nini?
Ukuma na aache usenge.
Acha nini?
Ukuma.
Au sio?
Ya, baridi balafu, aache usenge.
Kufanana kiboko.
Ya. Asituletee si mambo ya buza. Kama ni buza sisi wote tunaweza tukamla tu, akanila na mimi nikamla. Aache ya.
Eh? Pisikali hizi unazionaje?
Kulana.
Mpo.
Ila tu ukimwangalia yaweza akanila mimi.
Piskali za Bowling Green.
Kwa sababu mimi naliona watu wazima wenye pesa zao.
Ye mwenyewe ni mfupi sasa kafindondo.
So yeye hana vitambulisho, ni homeless. Naongeaje na mtu mwenye hana vitambulisho bwana?
Mtu mwenyewe ni mfupi sasa kafindondo Zakayo kare.
Unaliona watu wenye pesa zao. Unaliona watu wenye pesa zao.
Kiufupi tu, kiufupi iko hivi. Kila watu wao wanaheshimu sehemu ambao wanaishi. Unanielewa? Kama sisi tunaishi hapa Afrika tumesharidhika na mazingira yetu.
Kabisa kabisa.
Yeah, tunaridhika na mazingira yetu, na sisi ambao tupo Afrika tunaweza tukamtoa yeye out na akala vitu ambavyo anajisikia yeye na tukamnunulia na vitu vingine zaidi hata vipamba pamba hivi.
Ye mwenyewe mfupi kama kasikesike sho.
Sababu ukija kuangalia bado anavaa vitu vya sheni.
Achana naye ajelewi bro. Shoga shen.
Jamaa kauchokoza moto Lee Point hapa.
Bei chini tu hizo.
Ukimwangalia pigo zake yule bado anavaa vitu vya sheni vile vya dala 2 3.
Ajieleweki.
Sisi hatuna
Eti niko star. Mimi nacheza game.
fika ya kuvaa hivi.
Star si ni zako wewe, kwani unanilipia nini umbwa?
Hapana. Na utangazaji wake asitumie utangazaji wake kuwa na ojoji watu, kuwaumiza watu kupitia vitu vyake vingine vya kutangaza.
Lee Point tunajiweza bana.
Tukiamua kuwa watangazaji tutayaweza.
Kuna watu wana pesa zao Bowling Green, kuna watu wana manyumba zao. Kwa nini kutusumbua bro?
Unasikia vizuri? Sasa oya msela wangu uliyesema lipo eti ni Afrika.
Kwanza bro, kama unajiamini njoo hapa.
Cha kwanza kula chuma.
Rudi hapa Bowling Green.
Hapana, alituchafua vibaya.
Umbwa wewe.
Kula chuma hicho.
Yeye aliongea kwamba huwa tunaendelea kusutana kwenye madera. Sasa inabidi tuende kwenye mfumo wa madera hapo.
Kwanza yeye mwenyewe sutwa ngobanya.
Sasa oya msela.
Serenganya.
Chana
Ulituchafua sisi, si ndio? Kwamba tupo Afrika watu tunasutana. Sasa kumamako kwanza.
au sio?
Sisi hatukogo.
Hata mwenyewe hapo mwenye tupata mikrofoni naye sutwa ngobanya.
Ya. Na mtangazaji mwenyewe akule chuma kwanza.
Yeah?
Eh bana, hapa ni Bowling Green Kentucky, hapa maeneo ya Lee Point.
Sielewi.
Eh bana, hapa mapiskali wanazidi kuonyesha maunyama, maunyama.
Mtangazaji mwenyewe mwingine sutwa la kameraman.
Tena naongea kifupi, nasemaje kumamake, usikate hii kauli iposti.
Au sio?
Ya, mimi na yeye tunatangaza bifu bifu.
Unatangaza nini, mnamtukanaje?
Ngumi kama ngumi.
Kumamake.
Mamake.
Ya.
Kula chuma hicho.
Atatongoza
Amna, hawezi akanila kwa sababu ana vitambulisho.
na atatongoza nani yule kwanza kasikesike kamfupi hivi sasa kafindondo.
Yani
Eh bana, piskali sogea, sogea piskali.
Nisikani mbona ongea?
Piskali. Mbona kama unajitenga piskali eh?
Nitaongea nini mie jamani?
Hebu geuka kwanza waone, geuka waone mambo, geuka.
Oya, oya,
Geuka.
Geuka nyuma.
Wewe
oya.
Eh?
kaka. Ni nini?
Sema neno moja kwa yule msenge yule.
Yeah, sema neno moja.
Malizia neno moja.
Vipi mbona kama nikutongozaga si useme tu.
Yeah, sema usiogope.
Ongea bana.
Okay, sema neno moja kwake, usituchanganye.
Wewe vipi?
Mimi shamaliza.
Usivuruge di.
Ya mwisho aisikie, ajue kama tuliumia.
Piskali ongea basi. Tunamaliza interview.
Mungu amsamehe.
Kwa alimtongozaga kwanza.
Mungu amsamehe, alikutongozaga yule jamaa.
Eh? Alimtongozaga akamkataa, ndio maana akasema
Wapi huko? Ah, hata simjui.
Ulimkataga?
kwanza mwenyewe kwanza
Chafua hali ya hewa, chafua, chafua.
Simjui.
Tu mnataka.
Unamjua yule.
Ah, simjui ila ni waga namuonaona.
Basi chuma.
umekamatika shoga.
Hivi anakuona uoga.
Twende naye. Mpe chuma bana.
Labda anakuona uoga unajua.
Hapana, sema mie sipendagi ya kusema sema. Sasa vya kusema sema siwezaji. Sasa Mungu tamsamea yani
Ndio maana watu wanakuchamba.
Msamehe.
ya.
Hakuna kusamea, kufia huko huko.
Maana hakufanya ya mzuri.
Mpe chuma basi.
Nimpe chuma haya, nishaambia Mungu
Mpe
Chuma hicho.
amsamee.
chuma, mpe chuma bana.
Na sikia nyingine ataonyesha.
Geukia hayo, geukia aone.
Amsamee nini?
Hapana vya hivi.
Muoneshe kama unaweza, geuka, geuka mtoto mzuri. Piskali wewe.
Pisikali wa manywele ya
Geuka, geuka, usiogope. Piskali, piskali. Eh bana, hapa ni maeneo ya Bowling Green, Kentucky, Lee Point. Tunakuja kupiga mastori na madada wazuri ambao ni mapiskali.
pisikali wa kucheka cheka tu.
Mmesikia wameupiga mwingi hapa na tumemaliza maliza kipindi kama hivyo.
Ya pisikali mnyoshe huko.
Vipi maoni yako kuhusu hii interview? Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Sema neno la mwisho tumalize kipindi.
Sema ya mwisho.
Bro, kufia huko huko hata tusikujuake kwenye upo. Na Mungu asikusamee hata kidogo.
Okay, neno la mwisho kwa jamaa.
Mbwa wewe.
Neno la mwisho.
Aisha inadai.
Siku nyingine mrudi tena, bado na vingi vya kumchana huyu kijana ili ajifunze kuishi na watu.
Mwambie arudi kama
Mimi naweza kuwa mimi wa Lee Point Africa naweza kuwa na msaada mkubwa kwake, asiwe anamdharau kila mtu kwa sababu anaishi ale hii hapa.
na uke hapo pole.
Ndio si nilisikia alisema.
Usinizoe na nini?
Unanielewa vizuri? Mimi wa Lee Point Africa naweza nikampatia yeye msaada, asitake kumdharau kila mtu kwa sababu anaishi Lee Point. Hata na DE pana maisha kama haya haya. DE nani Indiana.
Jana polisi de.
Yeah, sio kwenda pale. Penyewe pako hivi hivi tu. Kwa hiyo wasitaki kututawala sisi kwa sababu tupo Lee Point.
Twende nalo.
Lee Point hapa kuna vitu vizuri, Bowling Green kwanza kuna pesa sana. Aiza twende nikatoe madola ndo muamini kama tuna mapesa.
Twende nalo basi kuzoe.
Au basi. Hivi kati ya DE na Lee Point wapi ndo panaonekana watu wa yeah.
Kiukweli nisiwe tu mnafiki, DE ni Africa. Pana yani pale DE na Lee Point kwa gisi niliendaga mimi. At least tena hapa nani Lee Point.
Watu wa DE wanasema bora DE kuliko hapa.
No, iko hivi. Lee Point ambao wanakaga kaga nje sana sana ni watoto wadogo wadogo. Ila kule DE watu wazima wanakaa nje wanasukana sukana.
Na
Yaani mimi niliendaga tena ilikuwa mida ya saa mbili usiku. Kwenda kwenye mishe zangu, si unajua sisi watoto wakali waga hatuna mishe ya kitoto, ya pambe sana nini.
Ah, toto.
pisikali.
Sky.
Lee Point kuna mapisi wengi. Yaani tukisema tujipange hapa ya.
Na tena ni wafupi wafupi.
Yeah. Sio mjipange.
Tukisema tujipange hapa hapa haikali mtu.
Okay.
Kikubwa tu awe na heshima, kila mtu aheshimie sehemu ambayo anakaa. Hapa hapa Afrika ndo panatuwekea kipato, tunaweza kulipa. Kwanza yeye yule kaka nikiangalia analelewa. Analelewa, wapo wanne, wapo homeless wangapi? Wapo watatu, ndio watatu.
Jina bali.
Wamoja wawili wapo hapa hapa na mtu wao ndio huyo ambaye sijui majina yao ningewataja. Mimi siogopi jini wala jabari. Si unajua mimi sijui kumuogopa mtu, tofauti na Mungu na mama yangu bwana. Kwani watanifanya nini? Nchi ya amani, wananitishiaje sasa?
Freedom sana hapa.
Na mwanachukua mikro naye mwingine umbless. Twende nalo.
Ale chuma kwanza.
Neno la mwisho kwa watazamaji. Wape chuma hicho.
Mungu wangu nitasemaje?
Eh?
Tasemaje?
Fiskali, mpe neno la mwisho jamaa.
Chika nini?
Mungu amsamee tu. Mungu wangu.
Ah, unaogopa sana wewe.
Na wewe unanivuruga di vitu gani?
Anafanyaje?
Ananivuruga.
Point iko hivi.
Ongea pointi.
Isiwe tu mnafiki. Yule kaka aliletaga sound kwa huyu dada. Si unaongea ukweli ni vitu gani? Sasa wewe kumkataa kama tuchafua alia hewa. Ya, SMS suri nisendiaga ipo hapa.
Alimtongoza lakini pisikali nini mfupi pisikali ni hatari.
Ni vitu gani? Kwa mkweli.
Tafika mimi tumechoka.
Fiskali fupi. Shoti inaenda chini kwa urefu kwanza chini. Neno la mwisho basi kwa mshikaji, hata kama alikutongozaga ni kawaida.
Hapana.
Au kutongozaga?
Na sijakutana naga naye hivi live hapana.
Ulidate tu kwa simu.
Hii hata kwa simu kwanza sijawahi kudeti naye wala kuchati hapana.
Alikuwa mtu wako. Ulivyomkataa tu akaamua kukuharibia hewa.
Hii mimi hata simjui jamii.
Jamaa ana wivu mbaya, yeye kumkataa tu ameleta mengi.
Eti kumkataa hapana.
Mtoto kweli.
Baba ndio hivyo, huyu anaficha aibu.
Achana wewe namficha aibu ule wa kafindondo.
Eh bana, asante sana kwa muda wenu. Gonga tano kwanza, gonga tano wanangu wa faida. Oh, Lee Point for life.
Fresh.
Eh bana, nimependa sana.
Hata na wata huko sutwa ngobani.
Eh bana,
Na siku nyingine
Unafika kwa nini?
mimi ni Shabani.
ungechukua uje tuvae hizo dela.
Tutakuchana wewe makavu.
Okay. Siku nyingine tutakuja.
Haya.
Uje.
Eh bana, kuwa pamoja nasi katika vipindi vingine, usisahau kusubscribe. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Bana behind the camera tukua Days Classic.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.